Naam, sasa tulegeze kamba na tuelekee kule gatuzi la Mombasa ambapo viongozi huko Mombasa wamehimizwa kuungana katika juhudi za kukabiliana na uraibu wa mihadarati katika eneo hilo. Akiwahutubia zaidi ya waraibu wa mihadarati 300 wasiokuwa na makao huko Shimanzi katika eneo bunge la Mvita, aliyekuwa mbunge wa Nyali Hezron Awiti alisema uraibu umesambaratisha maisha ya vijana wengi katika kaunti ya Mombasa na kuwasababisha kutegemea familia zao ili kujikimu, mbali na kuchangia pakubwa ongezeko la uhalifu.
Well. Asanteni sana.
Aliyekuwa mbunge wa Nyali Hezron Awiti alisema ni kupitia ushirikiano miongoni mwa wadau mbalimbali ambapo jamii itaweza kujikwamua kutoka kwa jinamizi la uraibu wa mihadarati katika kaunti ya Mombasa. Alihimiza serikali za kitaifa na kaunti kubuni mikakati ya kuokoa kizazi kipya kitokana na uraibu wa mihadarati. Waraibu hao wanaoishi katika hali ya kutamausha mno walitoa wito kwa serikali kuwasaidia kupitia mipango ya kuwarekebisha na kuwapa makao yatakayorejesha maisha ya kawaida.
Tatizo letu saa hizi ni kufungua account. Tulikuwa tunataka kufungua SACCO, tumechukua makaratasi ya Mombasa Port SACCO. So certificate tuko nao kila kitu. Tulikuwa tunataka tumetengeza hicho kikundi ili tuweze kuelimisha vijana kuhusu madawa kulevya, kuhusu security na mambo mengine mengi, na tuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Asante sana.
Utafiti unaonyesha kwamba asilimia 29.3 ya wakazi wa Pwani wanatumia aina moja au nyingine ya dawa za kulevya, na hivyo ipo haja ya kushughulikia suala hilo. Mombasa inaongoza kwa asilimia 34 ya utumiaji wa angalau aina moja ya mihadarati, ikifuatiwa kwa karibu na Lamu kwa asilimia 32, Tana River kwa asilimia 31, Kilifi kwa asilimia 29.7, Kwale kwa asilimia 26.0 na Taita Taveta ikifunga mkia kwa asilimia 20.7. Andrew Kironzi Mashinani.